2025 inakuletea idadi ya magari yanayomiliki msanii mkubwa Diamond Platnumz, na kiuhalisia ndio maana kwenye misafara yake ambayo amekuwa akiwa ndani ya nchi ya Tanzania, basi huwa anaruka na baadhi ya magari ambayo amekuwa akiyamiliki. Kwa sasa unaambiwa idadi ya magari ya Diamond Platnumz si chini ya magari 30, na yote ikiwa ni magari tofauti tofauti. Achana na magari yale ambayo yamekuwa yakijulikana kama Rolls Royce, lakini pia na gari ambalo ameweza kulinunua juzi kati ambayo ni Bentley GLC ambayo ina thamani ya shilingi milioni 900, lakini pia na Cullinan ambayo bado na yeye anaimiliki. Lakini ukiachana pia na magari tofauti tofauti kama Range, Prado, lakini pia na magari ambayo pia kwa sasa hivi yamekuwa yakionekana kwenye baadhi ya misafara kama Grand Vitara, lakini pia Suzuki. Pia kumekuwa na magari kama Crown ambayo amekuwa akimiliki, Teza ambayo ni new model 2025, pia Diamond Platnumz anamiliki Crown, pia na magari tofauti tofauti ambayo bila shaka inaweka ile idadi kamili kwamba magari alionao tofauti tofauti si chini ya magari 30. Na hayo tumeweza kuyazungumza tu yale ambayo huwa yanaonekana kwenye baadhi ya misafara, kwa sababu Diamond amekuwa akichagua yale magari special ambayo amekuwa na majina makubwa kama Range, lakini pia na magari tofauti tofauti kama BMW X6. Pia Diamond Platnumz anaimiliki ambayo ni BMW X6 ya kijani ambayo pia imekuwa ni miongoni mwa magari yake pendwa sana, licha ya kwamba sasa hivi gari yake pendwa pindi anapokuwa kwenye msafara ni Rolls Royce ambayo huwa anaamini kabisa kwamba imekuwa ni kivutio kikubwa, na hata anapokuwa kwenye upande wa zile show za msanii, maanake huwa inaweka picha nzuri msanii kumiliki gari kama Rolls Royce. Lakini kwa gari ambalo huwa amekuwa akilipendelea sana ni BMW X6, na kiuhalisia Diamond magari yote haya ambayo nimeweza kukutajia ni magari ambayo anamiliki, na still bado ndoto yake ni kuendelea kumiliki magari ya kifahari zaidi na zaidi, licha ya kwamba Davido ameweza kumjibu kwa sababu ni mshikaji wake, rafiki yake, msanii kutokea Nigeria, baada ya kuweza kujitunuku kwa mwaka 2025 akaamua kujinunulia Rolls Royce ya mwaka 2024 ambayo bila shaka ni zaidi ya thamani ya bilioni 1 na ushe, na tena akaamua kujitunuku private jet nyingine. Tunajua Davido anamiliki private jet yake na tunajua kabisa ana magari ya Rolls Royce mawili, lakini akaamua kuongeza private jet nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni kama jibu kutoka kwa mshikaji wake mkubwa baada ya kumuona amenunua Bentley GLC. Kwa hiyo na yeye akaona kabisa kwamba ni lazima aonyeshe kabisa kwamba yeye ni msanii mkubwa kiasi gani. Na kiuhalisia Diamond na Davido huwezi kuwashindanisha, ukweli utabakia kuwa pale pale. Davido ni msanii mkubwa, Davido pia ni msanii mwenye hela ndefu sana, hivyo kumfananisha Diamond na Wizkid, Diamond na Davido ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Diamond ataendelea kutamba Tanzania hapa hapa, lakini tukisema tuanze kumshindanisha Diamond na baadhi ya wasanii kutokea Nigeria, maanake hapo kidogo kutakuwa na changamoto kutokana pia na aina ya vitu wanavyovimiliki wasanii hao. Lakini kiuhalisia Diamond pia tunamweka kwenye kundi la wasanii wanaomiliki magari mengi sana kwa hapa Tanzania. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.